Kwingineko, ziara ya Rais Kenyatta hapo jana katika kaunti ya Migori iliyoishia na vurumai imeendelea kuzua hisia mbalimbali miongoni mwa viongozi wa kisiasa. Chama cha TNA kimekashifu tukio hilo na kukitaka chama cha ODM kuomba msamaha kwa vurumai hilo, pamoja na kudai kwamba chama hicho kilipanga njama ya kuzua fujo wakati wa hafla hiyo. Lakini katika mtazamo tofauti, wabunge wa muungano wa CORD kutoka kaunti ya Migori wamekana kuhusika katika matukio hayo ya kuzomewa kwa rais hadharani.
Rais Uhuru Kenyatta alifika katika kaunti ya Migori hapo jana kuzindua mpango wa kutoa neti milioni 3 zilizopaniwa kukabiliana na kero la maradhi ya malaria. Hata hivyo, kizaazaa kilianza pale gavana wa Migori Okoth Obado alipochukua kipaza sauti na kutaka kualika viongozi wa eneo hilo, na badala ya kupokelewa kwa shangwe na vijana walianza kuzua rabsha na hata baadhi yao kurusha viti. Siku moja baadaye, lawama kutoka kwa viongozi wa kisiasa zimepamba moto kuhusiana na tukio hilo. Chama cha TNA na viongozi wengi bungeni Aden Duale wamelaumu chama cha ODM kwa kile wanachodai kupanga njama ya kuzua rabsha, na sasa wanakitaka chama cha ODM kuomba msamaha.
We are asking the top leadership of ODM that they must be bold enough to come and condemn the act of their hirelings who tried to interrupt a presidential function.
We are asking the core leadership, please give the people of that region to enjoy their social liberties.
Lakini wabunge kutoka kaunti ya Migori kutoka chama cha ODM wamepuuzilia mbali matamshi hayo ya kulimbikiziwa lawama.
The president was caught in the crossfires of local politics. And of course, as leaders, we are regretting that that had to happen when the president was there.
Whether we were planted, we don't know. But all we know that we have been shamed in our own backyard.
Ni tukio ambalo hata Wakenya wamelichangamkia kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akitoa maoni yake kuhusiana na tukio hilo, tukio ambalo hata wazee kutoka jamii moja walilalamikia na kuzibua kimya chao.
We wish to appeal to all elders of the people of Kenya to rise up as one, to become conveyors, purveyors of peace.
Ni tukio ambalo limeibuka kisiasa kuwa kila mwamba ngoma akionekana kuvutia kwake. Francis Mtalaki, KTN Leo.